Hello, mambo, karibu kwenye channel yangu ya Urembo na Asili. Kama ni mgeni unakaribishwa sana sana sana, hujachelewa, ndo kwanza tumeanza. Na kama bado uko hujasubscribe mpenzi, make sure umeclick subscribe button ili uwe mwanachama, uwe mwanafamilia wa kudumu kabisa kabisa kwenye channel yetu ya Urembo na Asili. Na kama umependa video hii usiache kulike, share na comment. So hiyo ndo avocado au parachichi in case you don't know. Leo tunakwenda kutengeneza steaming ya parachichi au deep conditioner ya parachichi. So utahitaji kuwa na kipande cha parachichi, asali mbichi pamoja na mafuta. Mafuta unaweza kutumia ya aina yako. So mimi natumia hii castor oil, unaweza ukatumia ya nazi, unaweza ukatumia ya mzeituni, it's your choice. Kwa hiyo kwenye blender utaweka hiyo kipande yako ya parachichi pamoja na mafuta na asali, and we are going to blend it. Okay, kama hauna blender, kama hautumii blender, unaweza ukatumia kijiko au uma kwa ajili ya kuiponda ponda hiyo parachichi yako ili usibakiwe na vipande vidogo vidogo ambavyo ukitia kwenye nywele zako wakati unaosha vitabakia. So make sure umeufanya mchanganyiko umekuwa laini kama unavyoonekana hivyo kwenye video, ili iwe rahisi wewe baada ya kuapply ukiosha inaweza kutoka yote. Mchanganyiko wako ukiwa tayari, kwa hiyo hapa utakwenda kupaka kwenye nywele ambazo tayari zimekwisha kuoshwa vizuri kwa shampoo. Umefanya conditioner ile ambayo unaipaka kwa dakika 5 kisha unaiosha, au unaweza tu ukaiosha kwa shampoo, kisha utapaka huu mchanganyiko wetu au hii steaming. Kwa hiyo kama una nywele zako ni ndefu sana, basi utazigawa katika mafungu iwe rahisi sana wewe kupaka huu mchanganyiko. Na unapoupaka hakikisha kwamba kila sehemu ya nywele yako imeweza kupata hii steaming ili iweze kufanya vizuri, iweze kufanya maajabu kwenye nywele zako. Kwa hiyo nitakuwa napaka taratibu kisha ninasuka. Usisahau kwenye hizi edges, kwenye baby hair zako, inasaidia sana kuotesha nywele za mbele ambazo zimekatika. Kwa hiyo unapopaka usisahau sehemu hiyo, sehemu yenye ncha. Hakikisha unapopaka unapaka kwenye mzizi mpaka kwenye ncha ya nywele yako. Kwa hiyo endelea kuangalia jinsi ninavyopaka na kusuka hizi nywele zako.
I'm alone, I'm a broken home. I gave you all the bricks that I own and know. I'm letting go, I'm breaking these walls down, breaking these walls down. If you want adventure, then fly to home. But if you wanna travel, then go alone. Yeah, what's the point in us if I never know? Yeah, if you're gonna leave, I'ma let you go. Away. I'm tired of the pain. Go away. I'm tired with yesterday. I fell where my demons dwell, my own little nightmare, I call it hell.
Kwa hiyo baada ya kusuka mpaka nyuma, baada ya kuapply hii steaming yetu, utatumia kofia yako ya plastiki ili kuweza kukaa kutengeneza joto kwenye nywele zako, ili steaming yetu iweze kuingia kabisa kwenye follicle za nywele zako.
Oh well.
Kwa hiyo hapo utavaa hiyo mfuko wa plastiki na utaweka kama ni t-shirt au towel kwa ajili ya kuzalisha joto. Kisha nitakaa dakika 45 na kurudi.
Hii ni baada ya dakika 45 na hivi ndivyo nywele zangu zinavyoonekana. Hii steaming ni nzuri sana sana ajabu, inafanya nywele zako zinalainika, zinakuwa very very soft kwa sababu nilitia mafuta, yani nywele zangu zinakuwa laini. Kwa hiyo fanya mwenyewe hii steaming ni nzuri, utaona maajabu, inafanya nywele zako zinakuwa laini, zinajaa, zinakuwa haraka na zinakuwa imara. Kwa hiyo baada ya hapa nitakwenda kuosha kwa maji ya baridi ili kufunga vitundu vya ngozi yangu ya kichwa, kutoruhusu bakteria na uchafu mwingine kuweza kuingia kuziba vile vitundu. Kwa hiyo yes, asante kwa kuangalia video hii mpaka mwisho. Usiache kusubscribe, like, share na ucomment. Asante and bye.